Yes, ni Thr0wBongoFleva, TBF tunapenda kuita hivyo, na leo tuko na classic song ambayo tumeichagua leo kuishi nayo, ukizingatia pia leo ni mwezi wa pili ama bado tunaendelea kuuishi mwezi wa pili, so tukaamua tuingie kwenye moja kati ya classic song ambazo zilifanya vizuri za mahaba, za mapenzi na vitu kama hizo, na tuko na Fareed Kubanda ambaye yeye alimshirikisha Christian Bella, ngoma inaitwa ROHO.
Life kawa poa lakini player si West fit. Sikufichi na boy ile mbaya kuvaa jezi nyingi.
Sasa takupa kidogo hint ama nondo fulani ambazo Fareed alizishare kwenye Ngazi kwa Ngazi pale mjini YouTube alipokuwa akihojiwa kuhusiana na hii project. Anasema hii ngoma ya ROHO ilibidi itoke kabla ya project inaitwa WALK IT OFF. Kama uifahamu, WALK IT OFF ni hii hapa.
Could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been war, it could have been anything that you do. Child. Walk it up, run, walk it up, run.
Instead of shaking like a shitting dog or losing your tooth, dude. Rather than the rap and go spit in that booth. Anything can happen when you're feeling unusual.
Sasa undani wa ROHO, Fareed Kubanda anasema alikuwa amevutishwa na namna ambavyo maisha yake yalimtokea hapo mwanzo. Anasema mpenzi wake wa mwanzo bwana, kama ambavyo kila mtu ana historia yake na mpenzi wake wa mwanzo, vile namna amemfanya, kuna wengine walienjoy na kuna wengine waliumia, kama ambavyo Fareed anasema, kwa sababu yeye alimfundisha na kumwambia kwamba huwezi kudate kama hauna pesa na huwezi ukaenjoy mahusiano kama hauna pesa.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wapenzi wetu wa kwanza walitufundisha kwamba no money no honey. Nilikuwa na girlfriend, nilimpenda kweli kweli, niliintroduce kwa familia yangu. Kilichotokea ni kwamba nilikuja kukutana naye mahala yuko na mtu ambaye kwa dada ambaye mrembo kama yeye asingekuwa naye kama yule mtu angekuwa hana pesa. So ile falsafa ya au ile grudge ya kwamba haupati love bila michuzi au na cash feed ikaniforce nijifunze jinsi ya kutafuta pesa. And I think hiyo ndio moment ambayo ilinitengeneza nikawa mimi. Ikanituma nifanye kazi kwa bidii, nitafute pesa, niwe mimi. Kwa hiyo siku zote kama kuna vitu ambavyo navicherish na nitaendelea kuvihold lovingly bila kuwa na grudge yoyote na kwa heshima zote, I think ni first love.
So itafute, isikilize tena upate madini na vitu kama hivyo. Ngoma inaitwa ROHO. Fareed Kubanda yuko na Christian Bella, na Christian Bella yeye anasema kwamba alienjoy sana kufanya kazi na Fareed.
Sasa mimi nilivyosikia Fid najua position yake ikoje. Aina ya muziki anafanya ni muziki fulani ina heshima, sio muziki za watoto watoto yani. Nilikuwa nasikiza mistari yake lakini nilikuwa sielewi anamaanisha nini. Kusema kweli kuna mtu ambaye kwa itabidi afanye hiyo chorus. Alitembea njia lakini haikuwa yenyewe kwa ambayo inatakiwa kwa level ya Fid.
Kitu cha muhimu na cha msingi ni kwamba washikaji zangu, hasa watoto wa kiume bwana, tafute pesa ndio tutaenjoy sana kwenye mahusiano. Ndio sababu unakuta sasa hivi show nyingi sana huko nje watu wana show off ma iPhone nini, magari, lakini wewe ukitaka mtoto mzuri una pesa utaishia kukaa ndani.
Dodolio mala, kwa nini nilipe kidole? Oh moyo, roho inaniuma mie.
Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unacha happy kila wakati kubaki nawe nkismati babe. Kipi sipati na hiti kwa chato alotashtiti mziki ulipo kwapi wanache mkate nipate babe. Money makes a man lakini love ni hustle. You know who you love but you don't know who loves you. Wakunfanya niwe baraka kama Michelle, tabasamu zaidi afungua mlango wa 5 star hotel.